Issue ambayo ilikuwa inaonekana dogo, wewe unapendelewa kwenye mavazi alafu mwenzio anaonekana kawaida, wewe ulikuwa unaichukuliaje?
Baada ya
Kwa sababu yule ni mshikaji wako, mlikuwa mnafanya naye muziki. Ukikutana naye location wewe umepoa, mwenzio hajapoa, ulikuwa unaichukuliaje?
Kwa mavazi ilikuwa ni uongo anaosema. Kwa mavazi. Kwa sababu tulikuwa tunavaa yani kama mapacha tuseme.
Okay.
Akivaa cha njano nimevaa cha njano. Akivaa chekundu nimevaa chekundu.
Okay.
Yeah.
Mbona kuna baadhi ya clip ilikuwa inaonekana wewe umepoa afu mwenzio amevaa na sendo, wewe umpiga raba t-shirt kinyamwezi afu mwenzio ampiga sendo kawaida.
Ila ndugu yangu ule labda niongee hivi, ana shida
Shida gani?
ya ubishi. Kwa siku ile ya siku ile tulimwelekeza hivi, ndugu yangu vaa shati hili.
Google.
Amekataa kabisa, sitaki bwana, na niacheni. Uwezo kumforce mtu kashakataa.
Ukipata nafasi ya kukutana na Pateni sasa hivi unaweza ukamwambia nini? Ukazungumza na nini kama mshikaji wako?
Pateni story tu za kawaida.
Au utaongelea tena issue ya ugomvi na nini?
Ushauri.
Utamwambia nini?
Kwa mfano ingekuwa kumshauri.
Mimi siwezi nikaongelea kwa sababu mimi sina ugomvi naye.
Okay.
Mimi sina ugomvi naye.
Kwa mfano ingekuwa kumshauri kwenye mziki wake, ungemwambia kitu gani?
Apambane tu, azidi kupambana.
Yeah.
Tupambane, tupambane, sio hapa azidi kupambana, tuzidi kupambana.